Kwetu.
Wala nazi la nazi mama. Saba pili upaya. Saba Antonia. Uwe mama Leja. Anaitwa Husna Kanji. Kauli
Kwetu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndugu zangu, nawakaribisha wote. Nashukuru kwa kuniitikia kwenye shughuli yangu na nimepata pambe kubwa tu. Tena nawapenda sana ndugu zangu wa Nyambwela, ndugu zangu wa Pianisa, ndugu zangu wote mnaotuona mbali, wote karibuni jamani. Nawapenda sana ndugu zangu, karibuni sana kwenye shughuli yangu. Nataka leo muone matusi yangu. Wale wote waliokuwa wananiongelea mimi kwamba mimi siwezi kumpa Mwamvita, nitampa Utopolo, ndio wataona leo. Nataka leo wahesabu nampa kitu gani ndugu yangu.
Umuzo, tulia. Tulia. Ombea. Mliosema Mama Loja hatofanya kitu, hatolifanya jambo. Ndugu zangu, karoti zinauzwa. Tunaomba mwende pale jikoni mkaombe karoti mpate kula, msafishe macho. Kwa wale wambea wenzangu mliokuja na mawili mawili, tajiri yangu kwanza umebaluza, kwanza umekomesha. Mganga ulienda aja kuongopea.
Tena nimeomboleza, ndio maana umeleta. Karibuni sana ndugu zangu, nawapenda sana.
Kamoja Mama Loja, kijiji unacho, kijiji unatamba nacho. Mama Loja bwana, mganga wake sio tapeli. Mama Loja ana watu kuliko mzee Pili. Uongo uongo? Kama unajikubali piga kelele. Imeandikwaje? Imeandikwa tatu. Basi sawa. Wekaje. Anaitwa Husna Daho. Tena Husna mama, tena mama, tena tajiri. Anaitwa tajiri Husna, tena tajiri. Toa keki, ndio picha nzuri. Keki ionekane. Anaitwa Husna Kanji. Asante DJ. Asante Husna, utanibandika na kujua sio matatizo yako, sio matatizo yako. Toa kwanza keki ipate kuonekana, mpate picha nzuri. DJ pandisha ngoma. Anaitwa Mwamvita. Twende mama, twende Mwamvita. Anaitwa Sharigito. Wako akiwa wapi? Asante, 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 asante DJ. Kwa tajiri Antonia alimfanyia masaji Chomchomwe bwana Msafiri, anaitwa Mwamvita, kipenzi cha Msafiri. Jambo unalo mama leo, naomba kana mwasibu vizuri hizo pesa, kana mwasibu vizuri pia, kana keki kwa mama Loja. Naomba nimlete tajiri yangu ameniomba na uzuru. Naomba nilete maiwi wa kwake mama Loja, maiwi wa kishua, anaitwa Husna Kanji, mama la mama, namba yako imetoka. DJ Rindima, lete maiwi, lete maiwi.
Kwetu.
Baba shughuli. Jamani, kiongozi asibandikwe. Asibandikwe. Hapana, nishe haitofaa. Haitofaa. Usalama, mbona mmekuwa wengi? Mbona nibandikwe? Haya, DJ, pandisha ngoma. Pandisha ngoma. Aleta msafiri. Tuachama Mwamvita.
Umenielewa? Yaani hapa si mchezo. Kamata, kamata, kamata.
Tena Masnati. Anaitwa mamake Nasnati. Lele lako ya moto mami. Nadhalilika mwanao. Anabadilika sasa kwa Mwamvita. Anabadilika kwa Mwamvita. Anamaliza kwa Mwamvita. Anabandikwa sasa. Anaitwa Mjumbe. Anacheza na Mwamvita. Tuangalie kamera, njoo, tuangalie kamera kwa safi. Mambo kwa ushahidi. Sogea mbele Mwamvita. Twende mama. Anaitwa Mabana. Wewe Mabana. Anaitwa Mabana. Mrs. Mabana piga picha. Leo amelala kimoja. Wewe Mabana. Ngoja nikuonyeshe na shetani leo. Twende, twende, njoo. Asante.
Kwetu.
Tu.
Na malazi mtaugua. Chama mavita, chama risasi msafiri. Na ndugu wako leo, Mama Roja, mmebaluza balaa. Chama Mama Roja. Mama Roja chama kamera. Anaitwa Mrs. Msafiri. Ajali leo. Kuleta nini mama? Tena mama. Wacha hiyo hiyo sasa. Tuishi nayo. Tena Mama Roja. Cheza na ndugu yako leo. Wakele kwao. Tuma meseji Mama Roja. Anaitwa mama yake na Roja Tanzania. Anaitwa Mama Roja. Chama na Maumvisa leo. Msafiri unajiandaa. Msafiri unajiandaa. Kama una nyimbo zako nenda kwa lishe. Mama. Chama Mwamvisa. We Mama Roja. Anaitwa Mama Roja. Tuma meseji Mama Roja. Tuma meseji mama. Zingatia mipango hiyo. Makameramani kujitegemea. Chana Mama Roja. Chana Mama Roja. Mwamvita sogea hapo. Shule yako leo. Cheza na ndugu yako. Anabadilika Mama Roja. Anabadilika na Rehema Rusanzo. We Mama Roja we. Kama waliosema hayawi sasa yamekuwa. Leo ndio leo, asemaye kesho muongo. DJ Peda hatajiri.
Mpenzi wangu, kitu machoni
Anasema Mama Roja.
penzi letu lizidi kuendelea.
Zingatia mshono.
Mpenzi, mpenzi,
Umebaluza mama.
kitu machoni
Nyori Mama Roja. Nyori Mama Roja. Wapandishe.
Na bia. Twende kumi la pili.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Usiseme hali ngumu, sema shoga yangu riziki yako fupi kama mkia wa mbuzi. Usiseme hali ngumu, sema riziki yako ya kuunga na manati. Kumi la pili. Twende mama.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nyie ela sabuni ya leo, yaani Mwamvita muda sauti kabadilisha moja. Nyie kumi la tatu. Twende mama.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ah, subiri, kuna mbeba mbona yuko makini, kuna mbeba mbona yuko makini. Nyamizi, kumi la ngapi hili? La nne. Ah, kumbe tuko vizuri wa wenzangu. Shoga yangu uko hapa, nakupenda. Twende mama. Sasa kama unamkubali Mama Roja piga kelele. Pisha pera Mama Roja, pera Mama Roja, pera Mama Roja.
Kutugombanisha hao,
Cheza na ndugu wako, cheza na ndugu wako Mama Roja.
kutenganisha wachawi,
Ala waliko Mama Roja, ala waliko Nyamisi, ala Salama Roja. Ala waliko Mama Roja sasa. Asante DJ. Naomba niombe kitu kimoja. Hali sasa hivi ni ngumu, jua linawaka sana. Hali ni ngumu, jua linawaka sana. Mtu hataki kuletea 200,000, shukuru Mungu, sema alhamdulillah. Karibu tajiri yangu ni mzuri. Na kama una fundo ndo muda wako. Tapika nyongo, tapika nyongo, sema na masiche, marufuku kutukana tu, ila kama una nyongo tapika mama.
Asanteni sana, asanteni sana kwa kuniangalia wajibu wangu leo niloutenda kwa ndugu yangu Mwamvita Njenga. Maana waliniongelea watu mabaya sana kuhusu mimi, waliniambia siwezi kuiweza hii shughuli, ila kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kaleta shani yake, nimefanikiwa na nimeifanya shughuli ya mtoto wangu, kwa sababu niliwekea nadhiri na niliwekea roho, nikasema hii nitaifanya na langu litapita. Pamoja watu walikuwa wameniwekea vibunge, Mama Rajabu hatumuone atatunza nini, alafu tumuone Mama Rajabu eti shughuli yake yeye itapendeza au haitopendeza. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe kaniitika na watu wameniitika, ndugu zangu wote wa aina mbalimbali wote wamefika. Mmeuona wajibu wangu nilotenda, mkinipa napokea na kurudisha narudisha kwa mtu wa aina yeyote yule ananitaka na mimi nitamtaka, asionitaka sina habari naye. Habari ndio hiyo.
Wanalisema wananichukia, na wananiteta sana, hawaniwezi, wananichukia, na wananiteta sana, msinichafue, mtanitia sema msinichafue.
Twende mama.
Kwetu.
Wakati msafiri tunajiandaa. Msafiri bandiko kwanza. Kama unani hela. Hebu kamata.
Ndo Andazila Nazi. Unaambiwa hivi, nimeingia kutoka Ifakara, naambia oh, Andazila Nazi kafanya shughuli kalogwa. Amekimbia mji. Anaumwa lachi lachi. Sasa nimerudi kama leo, shughuli ya Mwavita ina siku tatu. Kinyola cha 10,000 nimekinunua.
Yaani namwangalia na mnyali halafu namtupa kule.
Mimi ndo Andazila Nazi bwana. Ukinichukulia mume wangu na kuchukulia babako mzazi, ili ukose ulisi. Umeshanielewa? Ukinichukulia mume wangu na kuchukulia babako mzazi, ukose ulisi. Ukinikanyaga ndakukanyaga. Si umenielewa? Afu rudi kwenu kijijini. Kama una magaga kasugue, unipati kwa heli wala kwa shari.
Mume wangu haelewi, hapendi shughuli.
Na shughuli kwani wewe lazima uje kwenye shughuli?
Mimi Mswahili napenda shughuli kuliko kula. Napenda shughuli kuliko kula. Niwekee hela hapo, shughuli hapo, napata shughuli.
Unasema kweli?
Nasema kweli.
Kwa hiyo mume akikwambia hivi, shika talaka yako na kwenye shughuli unapokea talaka na shughuli?
Nipe Shughuli.
Talaka na shughuli?
Shughuli ndio napenda.
Kwetu.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer kupitia namba 0658996473.
Kwetu ni kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku.